Rais na kikosi cha Jubilee hii leo walipeleka kampeni zao katika kaunti tatu nchini. Mnato wa Jubilee ukianza katika mji wa Garissa. Hapa Rais Uhuru Kenyatta akikashifu maandamano yanayoongozwa na upinzani na kusisitiza kuwa serikali itaendelea kukabiliana na wahalifu wanaojifanya waandamanaji.
Hawa wenzetu ni watu ambao wamechoka. Hawa wenzetu ni watu ambao wanafikiria njia ya kupata uongozi ni kulete matata na shida kwa Kenya.
Wawache tupitishe Uhuru Kenyatta safari hii, alafu wajipange washindane na mimi 2022. Vile nimeona Raila mwenyewe ameanza kujipanga. Nimeona jana amekubali, hata mpaka amejiuzulu, amesema hataki kushindana na Uhuru Kenyatta tena. Hiyo ni mzuri.
Sisi tulikuwa tumeshinda na safari tutajitolea, tuko tayari kupiga kura.
Muko tayari kumpigia kura? Inua mkono, Kenya yote ione. So rais, kura ya Garissa ni yako.
Msafara wa Jubilee ukifululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kitui, ambapo rais alizindua mradi wa kisima cha maji katika eneo bunge la Kitui Mashariki, pamoja na kuwapa wenyeji matangi 12 ya maji ili kuwawezesha kukabiliana na uhaba wa maji.
Hiyo shule ambazo umetaja nne ambazo zinahitaji laboratories, tumesema ya kwamba Wizara ya Elimu itapatia kila shule shilingi milioni 5 ndio muweze mujenge hizo laboratories, watoto wetu waweze kusoma, na ndio kutoka mwaka ujao tukianza mambo yetu ya elimu ya bure haswa kwa watoto wa secondary form 1 mpaka form 4, tuwe na shule ambazo ziko na vifaa kama shule zingine katika taifa letu la Kenya.
Muzidi na kutuombea, muzidi na kutuombea ili tuombee taifa letu Kenya iwe ni nchi ya amani.
Kampeni za Jubilee zikikamilika katika kaunti ya Machakos, ambapo rais na naibu wake waliwarai wenyeji kuwaunga mkono wakati wa uchaguzi wa marejeo.
Safari hii hawa watu wanasikia, wameona ile mambo ambayo umefanya, sisi tutakuwa na wewe Mheshimiwa Rais.
Wakati umefika, wakati umewadia sasa kwa jamii ya Mkamba popote alipo kutoka katika upinzani na kuingia ndani ya serikali.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.